Sit down. God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Neno ndilo litaendelea tu kusimama wakati mambo yote inaendelea kuisha. Tujue ya kwamba tunaishi kwa neno. Yesu akamwambia Shetani, mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, bali ataishi kwa neno la Mungu. Na kwa hivyo tutakaa kwa neno. Neno ndilo litatuzungumzia mambo iwe namna gani. Kumbuka, enda kwa neno. Na neno alikuwa Mungu, ndivyo Biblia inasema ya kwamba in the beginning there was Word, and the Word was with God, and the Word was God. So unaposoma neno ujue Mungu anazungumza na wewe kupitia kwa neno, kwa sababu neno alikuwa na Mungu, na neno alikuwa ni Mungu. Mungu awabariki kwa kuweza kuingia nyumbani mwake siku ya leo. Tunaongea mambo ya vita ambazo Mkristo anastahili kupigana. Vita ambazo Mkristo anastahili kupigana katika ulimwengu huu ili aweze kufika mbinguni. Na kati ya hizo vita, kuja nyumbani mwa Mungu ni vita. Kama kuna pahali shetani hataki watu wakanyange, kama kuna kitu shetani hupigana nayo ni kusanyiko la watu wa Mungu. Shetani hana shida walevi wakikutana, kahaba wakikutana, hana shida hiyo, hawezi vuruga. Hana shida wakulima wakikutana waongee mambo ya kilimo, hata hawawezi chelewa mkutano kama hiyo. Shetani hana shida wanasiasa wakikutana, hata hawawezi chelewa siku kama hiyo. Hana shida uende mikutano yoyote. Lakini ako na shida wakati watu wa Mungu wanapokutana. Wanapokutana watu wa Mungu, shetani yako na shida. Na hiyo lazima apigane nayo. So wakati wote shetani yanaposikia pahali unaenda ni kusikia neno la Mungu, unaenda kuomba, unaenda ushirika, hiyo mambo yote shetani lazima ayapinge. Kwa hivyo mimi hata kukuona nyumbani mwa Mungu nashukuru Mungu, kwa sababu najua kuna vita umepigana. Kuna sauti ilikuwa inakwambia enda ukafungue kazi. Kuna sauti ilikuwa inakwambia leo unaenda wapi, badala na vile kulikuwa na baridi. Unaamuka na hii baridi ukienda wapi? Si ulalelale kidogo leo upumzike. Hawezi kosa hukusikia sauti kama hiyo ya kukwambia leo ni Sunday, pumzika tu, lala tu. Hizo sauti ziko. Na kwa hivyo kuweza kuamuka na kukuja, kuna vita kali sana umepigana. Na hiyo ndio vita ya kwanza tulisema upigane, to be a strong Christian. If you are not a strong Christian, hungekuja siku ya leo. It is strong believers, strong Christians ndio wanajuanga leo ni siku ya kumwabudu Mungu. I will have to go to the church. Kuchukua Biblia usome, shetani hata ruhusu, lazima atakupinga kuchukua Biblia usome. Lakini shetani hana shida ukisoma siku mzima, ukishinda kwa Facebook, ukisoma mambo vile iko inaendelea. The devil has no problem with that. In fact, atakurahisishia kazi. In fact, atakuletea mambo ambayo ni tamtamu sana, inavutia uweze kwenda kuisoma kwa mtandao. Lakini shetani yako na vita wakati unaposukua neno la Mungu usome. Hiyo atapinga tu. Wewe ndio utapigana vita, ufungue Biblia usome. Ako na vita ukiomba, hataki uombe. Maana anajua when you pray, when a believer prays, he is talking to his God. Unaongea na Mungu wako, unaongea na baba yako. Ukimuitisha kile hauna, unatengeneza relationship yako na Mungu. Na kwa hivyo shetani anajua siwezi mruhusu aende kuongea na baba yake. Na wakati ule mtoto haongei na baba yake kuna shida. Na kwa hivyo atazuia wewe kuomba. Na kwa hivyo ni kupigana, utapigana uombe.
Ndiposa Paulo anasema nitaomba na roho na wakati mwingine nitaomba na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ujue hiyo ni vita ambayo utapigana. Na Biblia ikatuambia vizuri that we should be strong in the Lord and in his mighty power. Na tuelewe ya kwamba vita ambayo tunapigana sio ya mwili na damu, ni ya kupigana na maroho machafu ya angani. Na kwa hivyo tujue hizi vita lazima tupigane na tushinde. Vita ya pili niliwaambia ni kupigana, upigane uongozwe na Roho wa Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu. Unaweza ongozwa na Roho wa Mungu lakini haufanyi mapenzi yake. To be led by the Holy Spirit and to be in the will of God. Hiyo ni jambo ambalo utapigana ufanye uongozwe na Roho, kwa sababu sauti nyingi sana. There are so many kinds of voices in the world and none of them is without significant. Wewe ndiye utaamua ni sauti gani utasikiliza, either ya Roho Mtakatifu na kufanya mapenzi yake, ama ni sauti za watu. Matthew 11:12, ufalme wa Mungu mpaka tangu wakati wa Yohana ni wa vita, na wale ambao watapigana na washinde ndio watakaochukua kwa nguvu. As from the days of John the Baptist until now, the kingdom of God suffers violence, and the violent shall take it by force. Mpaka Yesu atakaporudi. Kutoka wakati wa Yohana mpaka wa leo na mpaka kesho, mpaka Yesu atakaporudi. Ufalme wa Mungu, mambo ya ufalme wa Mungu ni ya kupigana vita. Kutolea Mungu sadaka ni vita utapigana. Hiyo pesa itoke kwa mfuko yako uiweke kwa bahasha. Kutolea Mungu fungu la 10, hiyo ni vita utapigana kama utatoa, kwa sababu matatizo ni mengi kuliko your expenses are more than what you have. Na kwa hivyo shetani atakuzungumzia mambo ingine. Ni wewe ndiye utaamua ama ni kutii Mungu ama ni kutii sauti zingine. Ni vita wapendwa. Ya tatu ni kupigana, fight to be spiritual and not carnal. Ili ukuwe mtu wa kiroho wa kutembea, yani mtu wa kiroho, sio mtu wa mwili, kwa sababu kile shetani hufanya ni kutuelekeza katika mambo ya mwili sana. Mwili huu uko na nguvu zake, mwili huu uko na tamaa zake, mwili huu kuna mambo mengi sana unapenda. Posa Yesu akawaambia msilewe na mvinyo, bali mulewe na Roho Mtakatifu wa Mungu. Na tukaona mtumishi wa Mungu Paulo vile alistruggle na mambo mengi sana ili kukaa katika roho, asikae katika mwili. Na alikuwa na struggle mpaka anasema kile nataka kufanya sifanyi, na kile nataka kufanya na kile napenda ninajikuta sifanyi, nafanya kinyume ya vile nataka kufanya. Kwa hivyo ni vita utapigana. Ya nne tukasema ni upigane kutembea na upendo. Wapendwa, usifikiri kupendana ni rahisi. Na kuambiwa upende wanaokuchukia, upende wanaokupangia mabaya, upende kila mtu sio rahisi. Kwa hivyo kutembea katika upendo utapigana hiyo vita. Ya tano tukasema ni upigane to catch the anointing, ili uweze to catch or to be anointed, yani kutap the anointing of the man of God. Kwa hivyo ni vita utapigana, sio rahisi. Na vita ile hapa utapigana ni ya royalty, kwa sababu if you are not royal, you cannot catch the anointing. Na tukaona vile Elisha alivyoomba kwa Elijah. Elijah akamwambia, umeomba jambo gumu sana, double anointing, umeomba jambo gumu sana, lakini ukiniona nikichukuliwa then utaipata, usiponiona hiyo sasa utakosa. So if you are not prepared for a fight, you cannot have the anointing. So akamwambia namna hivyo. So to catch the anointing ni vita utapigana. Number 6 is you have to fight to find a good partner for your life, ili kupata mke mzuri ama mume mzuri, to get the right partner for your life. Mambo ni mengi sana, upigane hiyo vita. Ya saba, fight to prosper, ili uweze kuchukua utajiri wa huu ulimwengu. Na ndiposa shetani akamwambia Yesu ya kwamba kila kitu hii ni ulimwengu ni changu. Kwa hivyo whatever you want, the devil has claimed it. Shetani amesha claim ownership. Anamwambia Yesu, hii mali yote ni yangu, lakini sio ya shetani. Mali yote ulimwengu ni wa Mungu, and what is in the world ni ya Mungu. Lakini shetani kwa sababu ni mwizi, anaiba, ana claim ownership ya kwamba sasa yeye ndiye atakupatia ukimwabudu, na ni uongo mtupu. Kwa hivyo kile unataka, the devil has already claimed ownership.
And that is false ownership. Na kwa hivyo ni kupigana, utapigana uichukue kutoka mikononi, uichukue na ikue yako. Biblia inatuambia vizuri ya kwamba utajiri huwa ulimwengu umefichwa. Yani riches are hidden in secret places. Utajiri umefichwa katika pahali ya siri. Utajiri wa ulimwengu huu. Treasures are hidden in dark places. Kwa hivyo ni Mungu akusaidie tu, vile neno lituambia ya kwamba, maana Mungu ametuambia I will give you the treasures of darkness and riches hidden in secret places. Kwa hivyo utajiri umefichwa, wacha nikwambie, utajiri umefichwa. Na kwa hivyo ni vita utapigana kujua imefichwa wapi. Then tukasikia ya nane is fight to build a house. Kujenga ni vita kali sana. Unapoamua kujenga, ujue ni vita utapigana. Nehemia alipigana hii vita mpaka akaweza kushinda. And then ya tisa, fight to live long and serve God for long time. Pigana vita uweze kuishi muda mrefu na uweze kumtumikia Mungu kwa muda mrefu. Na tulisikia vile utapigana hiyo vita, kutii wazazi na kufuata maagizo yake Mwenyezi Mungu. Na ninaona tulifika ya maono, fight for fulfillment of your vision. Pigana vita utimize maono yako. Wacha nikuambie, ni watu wengi sana wamekufa kabla hawajatimiza maono. Sione kama kutimiza maono ni kazi rahisi. The devil is a killer of destinies. The devil is a destroyer of destinies, a killer of visions. Hata za watoto wetu kama zitatimia ni vita tutapigana. The devil is a killer of vision, destinies. Kwa hivyo itakubidi upigane vita ili uweze kumaliza huo mwendo vizuri, maono yako iweze kukamilika. Paulo akasema ya kwamba nimepigana vita, nimepigana vita, I fought a good fight of faith, I have finished the race. So inabidi maono uvumilie sana, upigane vita ya kuvumilia, kwa sababu maono hutimia. Maono hukawia sana, lakini maono hutimia. Na what you to understand, maono inaweza kawia, lakini lazima itatimia. Kwa hivyo hapo watu wengi huwa wanashindwa pahali ya kukawia. Tupasavia kuvumilia ili maono itimie. Hapo ndio maono ya watu wengi humaliziwa hapo. Many people are not patient for the vision to be fulfilled. Wanakufa moyo katikatini, wanakufa moyo. Na tunaona vile shetani, hata Herode alitaka kumuua Yesu kwa sababu ya maono. Mfalme kuua mtoto, anamuua kwa sababu anaona ile maono ako nayo. Kwa hivyo Mungu atusaidie tupigane vita ya maono, vita hata kuweka imani. Tupigane vita tuweze kukaa na imani. Nimesummarize hiyo mambo yote in case leo ndio siku yako ya kwanza ama ya pili ama kunayo ilikuruka, lakini hii mahubiri yote iko kwa kwanza, iko kwa, si niko kwa YouTube, inawekwa kwa YouTube, iko kwa Facebook ya Reverend Naomi Joel. Ukienda kwa Facebook hiyo mahubiri yote utaiona kwa YouTube yetu ya kanisa, inaitwa Powerhouse. Yeah, utaiona huko kwa YouTube, utasikiliza vizuri as I conclude today. And today namalizia na hiyo nimesema, sasa naenda ingine, kupigana, fight against lust. Fight against lust. Na tujue hii si vita ya mwili na damu. This is not a physical war. Kama vile Paulo aliambia Waefeso 6:11, Waefeso 6:11, Waefeso 6:11. Itabidi uvae, put on the whole armor of God. Hii kupigana hii vita lazima uvae silaha kamili za Mungu za vita. Put on the whole armor. Weka na Kiswahili tu. Ya, na inasema vizuri, muvae silaha zote Mungu anazowapa Hakuna inasema silaha za vita, kusudi mpate kushinda mayele ya shetani. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila, watatumia hii, kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu. Hao ndio ulimwengu wa roho, hao ndio unapigana na wao. Wanaitwa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hao ndio wanakupinga, pepo wabaya katika ulimwengu wa wapi? Wa roho. Ulimwengu huu wa roho, hii anga iko na pepo wabaya. Hii anga hii iko na wakuu wa giza hili, iko na wakuu, iko na wafalme, falme na mamlaka, kingdoms na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo, jeshi, majeshi, juu ya majeshi. Kwa hivyo ujue unapigana na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, majeshi ya pepo wabaya. Sione kama ni vita rahisi, mpendwa. Na hawa ndio wanakuzuia kufanya vile unavyotaka. Ukitaka kufanya hii wanakuzuia. Hata katika mambo ya kiulimwengu wanakuzuia. Pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. 13. Na kwa hivyo, kwa sababu wale unapigana nao umesikia vile walivyo, kwa sababu hiyo unapigana na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, majeshi lazima. Kwa sababu hiyo unaambiwa toaeni silaha, vaeni silaha zote za Mungu. Hii vita usiende bila silaha, utamalizwa. Hao ni majeshi, unapigana na majeshi, mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiishi kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni mkiwa mmejifunga kweli viunoni. Ya kwanza silaha ni kweli, the truth. Ujifunge truth katika kiuno yako na kufandiri. Niweke ya nini ya kizungu hapo. Stand therefore having girded your waist with truth. Gird your waist with truth. Having put on the breastplate of righteousness. Hii vita huwezi pigana kama hautakuwa na righteousness. Stand therefore having girded your, tuendelee. And having shod your feet with the preparation of the gospel of peace. Viatu zako ziwe ni za kupeleka injili ya amani. Above all, taking the shield of faith. Wewe uvae, uweke ngao, shield of faith. Kwa hivyo kama hauna imani, hii vita hutawezana nayo. With which you'll be able to quench all the fiery darts of the wicked one. Hiyo ngao ya imani ndio utaweza kuzima mishale michafu, na ni mishale michafu inaporusha na shetani, unaweza kuizima na imani. Then you vae kofia, helmet of salvation. Alafu uchukue sword of the spirit, uchukue nini? Upanga wa roho. Kwa hivyo unahitaji roho wa Mungu, maana roho wa Mungu ni upanga, which is the word of God. So you need the word of God. The sword of the spirit is the word of God. That is the sword. Kwa hivyo ukiwa na neno, ujue uko na upanga wa roho. Hii ni vita inahitaji upanga. Ni vita ambayo inahitaji upanga. Na upanga wa roho ni neno la Mungu. Then unaambiwa praying always with all prayer and supplication in the spirit, na kuomba katika roho, being watchful to this end with all perseverance Pamoja na kuwa mwangalifu na kuvumilia na kuombea watakatifu. Kwa hivyo hizo ndizo silaha za hii vita. And so I want today to speak about fight against rust. What is rust? Rust is a fire. Rust is a fire that burns away your holiness. Kama hujaijua rust ni nini, it's a fire that burns away your holiness. Ni moto ambao huwa unachoma utakatifu wako. Huwa utakatifu wako unachomwa, unaisha na rust. Na hiyo kitu inaitwa rust. It takes away from you spiritually. Yeah. Rust takes away from you or drains away from you spiritually. Bunweke 1 Corinthians 7:8-9. Hiyo rust, moto, unasikia moto, moto ambao unachoma utakatifu wako. It burns away. Paulo akawaambia hivi. Hebu turudi hapo nyuma kidogo ili tuweze kuelewa. Hebu na Kiswahili. Ila nipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi nilivyo. Kwani Paulo alikuwa namna gani ili watu wakuwe kama yeye? Paulo alikuwa namna gani? Eh? Good. Single. Paulo alitaka watu wote wakuwe single, wasiolewe na wasioe. Lakini ujue anasema ila nipendalo. Sio Mungu amesema watu wakuwe single. Mungu ndiye aliumba Adamu na akamuumbia Hawa. Kwa hivyo, lakini Paulo anasema yeye angeliulizwa angelitaka watu wakuwe kama yeye. Lakini kila mtu ana karama yake mwenyewe itokayo kwa Mungu. Huyu hivi na huyu hivi. Lakini anasema mtu ako na karama yake mwenyewe. Yeye ako na karama ya kuwa single, lakini mwingine hana. Kila mtu ako na karama yake mwenyewe, na hiyo karama, that gift, inatoka kwa Mungu. Let us understand, gift comes from God. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauna, Mungu ndiye anajua ile karama anapea mtu. So kuna karama Paulo alipewa, wengi hawakupewa, na ni Mungu alipea Paulo karama hii ya kukaa akiwa single. Kukaa single si rahisi unless upewe gift ya kukaa single. Na single ni kumaanisha, me I'm not talking about single mothers or single kwa sababu wako na watoto. Mnashika? Wako na watoto. Single ya kwamba msichana asiolewe na asipate mtoto. Si ya kwamba asiolewe na apate mtoto. Huyo ni single. Si wako wawili, si ni double ama triple. Maana sio asifiwe. Huyo sio single. Single Paulo anaongea kijana asiolewe akae hivyo. Kijana asioe akae hivyo. Ninaongea kuhusu hiyo karama. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio ninaita single, sio ile, si nyingine ya serikali. Naongea kuhusu hii ya Biblia. Hii ndio single. So anasema huyu hivi na huyu hivi. Tuendelee sasa, mumeelewa. Lakini nawaambia wale wasiooa bado na wajane ni heri wakae kama mimi nilivyo. Kama hujaolewa anasema ukae kama yeye. Lakini ikiwa hawawezi Kujizuia. Ambia mwenzako mambo iko hapo. Hey. Kama huwezi kujizuia na waoe. Kama hawawezi kujizuia fanya nini? Hata wajane wameambiwa wanaweza kaa hivyo. Mjane ni yule ambaye amefiwa na mume. Kuna tofauti ya mjane na single mother, si ni kweli? Yes. Kwa sababu single mother sio mume amekufa, hapana. Mjane ni yule ambaye alikuwa ameolewa. Anaongea kuhusu mama ambaye alikuwa ameolewa, mzee akafa. Anasema kama anaweza ulizwa aka hivyo, lakini wameambiwa kama hawawezi kujizuia, wajane na wale ambao hawajaoa ama kuolewa, na waoe ama waolewe. Maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka na tamaa. So Paulo yule ambaye alikuwa amesema heri tukae kama yeye, amesema kama hauna gift, because this is a gift, kama hauna hii gift, ebu oa na uolewe haraka kuliko kuwaka na tamaa. Ni afadhali kuoa kuliko kuwaka na tamaa. Ambia mwenzako afadhali kuoa kuliko kuwaka na tamaa. Mwambie afadhali kuolewa kuliko kuwaka na tamaa. Wewe mama, kama unajua ukitoka kwa mume wako utawaka na tamaa, kaa kwa mume wako. Mungu imeni. Kama unajua ukitoka kwa mume hutaweza kukaa peke yako, Paulo anasema kaa. Bwana asifiwe sana. Kuliko utoke na uwake na tamaa. Lakini kama uko na hii gift ya Paulo, if you are a brother or a sister to Paulo, ni sawa, kaa peke yako. Bwana asifiwe sana. Lakini kama hauna hii gift, maana this is a gift. Kukaa bila kuwaka na tamaa ni gift. Bwana Yesu asifiwe. It is a gift. Ndio unaona kati ya watu wote, hata wanafunzi wa Yesu wote walikuwa na wake. Kweli ama uongo? Wote walikuwa na wake, walikuwa wameoa ili wasiwake na tamaa. Maana kuwaka na tamaa ndio kizungu inaitwa lust, burning. Na lust inachukua, inachomanga utakatifu. Tamaa ya mwili. Wacha niseme tamaa ya mwili, basi hii si tamaa ya chakula. Tamaa ya mwili inaangamiza utakatifu. Kama unajua ukitoka kwa ndoa hautadumisha utakatifu, olewa tafadhali. Kama unajua usipoolewa hautaweka utakatifu, tamaa ya mwili itamaliza utakatifu, olewa na uoe. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio tamaa ya mwili Paulo anaongea kuhusu. Akasema it is good to marry than to burn with the passions of flesh. Because if you are, kama unachomwa na mwili, ni kumaanisha there is something that is not good. Your sexual desires are linked to your spirituality. Your sexual desires are linked to your spirituality. So burning sexual desire is a negative thing, and it takes away from you spirituality. Hiyo tamaa ya mwili ikikuchoma, that is a negative thing, and it takes away from you. It takes away your spirituality. Na kwa hivyo, you must fight lust with all your heart and with all your might. Lazima Tupigane vita hii ya mwili na damu, burning with lust